Katika mkoa wa Tanga, moja ya maeneo ambayo ni ya kimkakati ni pamoja na zao la mkonge. Zao la mkonge kihistoria ndio zao pekee ambalo katika nchi hii, zao la kilimo ambalo limeweza kuingizia nchi hii pesa za kigeni 65% lenyewe peke yake, single handedly. Haijawahi kutokea, hakuna zao lingine limewahi kufanya hivyo, ni zao la mkonge peke yake. Hiyo tunazungumza ni miaka ya 64, kipindi ambacho nchi hii inazalisha tani 230,000 na inaongoza duniani, sio Afrika wala Tanzania, duniani kwa uzalishaji wa mkonge. Kwa hiyo kama ambavyo imeelezwa na Profesa Bohelela akikumbuka moments zile za utoto, ni kweli kwamba bado nchi inayo fursa kubwa sana ya kutumia zao la mkonge kuleta mabadiliko katika hali za kiuchumi na mapato ya wananchi wetu wa moja mmoja na pia kwa makampuni. Sasa nikizungumza kwenye mnyororo mzima wa thamani wa zao la mkonge, tunafahamu sote kwamba kuanzia mwaka 2019 serikali ilitangaza zao la mkonge kuwa ni zao la kimkakati na ikafanya msukumo mkubwa sana kuhamasisha wakulima wadogo nao kuingia kwenye kilimo cha mkonge, kwa sababu tunafahamu miaka yote tumekuwa tukitumia kilimo cha large scale na makampuni makubwa kama 23 hivi au zaidi kidogo ambayo yanajihusisha kwenye kilimo cha mkonge kwa estates, mashamba makubwa. Kwa serikali iliona uko umuhimu wa kuongeza uzalishaji kwa kushirikisha wakulima wadogo, na kampeni hii iliongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe ambao alizindua mwezi Machi mwaka 2020 kwa kupiga kampeni kubwa sana kwa wakulima wadogo nao kuingia kwenye kilimo cha mkonge. Sasa tangu mwaka 2020 mpaka sasa hivi mwitikio wa wakulima wadogo umekuwa ni mzuri sana, na eneo la wakulima wadogo limeongezeka, ambapo mpaka sasa takriban hekta 20,000 zimelimwa na wakulima wadogo, na mkonge uko katika hatua mbalimbali kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mkonge kwenye hatua mbalimbali, kuna ambao utavunwa, umeanza kuvunwa, kuna ambao utavunwa mwaka huu, kuna ambao utaanza kuvunwa mwakani. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba inatutengenezea fursa za uhitaji mkubwa sana wa mashine za uchakataji wa mkonge. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa wawekezaji mbalimbali au watu mbalimbali wenye mitaji kuweka mitambo ya uchakataji katika centers mbalimbali. Kitaalamu hekta moja ni sawasawa na ekari 2500 hivi. Inatosha kuweka mashine moja ya uchakataji kubwa, center moja ya uchakataji kubwa, na ikakuingizia wewe kipato kizuri ukiwa umekaa nyumbani kwako, kwa sababu kwa sasa hivi wastani wa uchakataji wa tani moja ya mkulima ni shilingi 800,000 mpaka milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na mashine zako 3, 4, 5, umeweka centers, umetulia nyumbani kwako, mashine zinakuingizia pesa, ni eneo zuri sana la kuwekeza kibiashara. Kwa hiyo wako ambao wameshaonyesha nia, wameshaanza kuchukua hizo fursa, lakini nawasisitiza na wengine kwamba muione hiyo fursa pia, shirikiane na Bodi ya Mkonge, tutawapa maeneo ambayo kwa sasa hivi yanafaa kuwekeza mashine, tutawasaidia takwimu za mkonge unaofaa kuvunwa, utakaovunwa mwakani, na kusimamia project yako na namna gani unaweza ikawa ni project endelevu. Lakini eneo lengine ni la kilimo chenyewe cha zao la mkonge. Bado tuna ardhi kubwa ambayo inatutosha, wala hatuna sababu ya kuwa na hofu ya food security na vitu kama hivyo. Tuna maeneo mengi ya kulima mazao ya chakula na mazao ya biashara. Wakati tunaongoza duniani kwa kuzalisha tani 230,000, eneo ambalo tulikuwa tunalima mkonge ni takriban hekta 450,000, 450,000. Sasa hivi eneo ambalo linalima mkonge ni takriban hekta 120,000 tu. Kwa hiyo tumerudi chini. Maeneo mengi ya mashamba yalikuwa mashamba ya mkonge ama yamepimwa viwanja au mengine mashamba yamebadilishwa yamekwenda. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuweza kurudi kwenye hali yetu. Sasa yako mambo mengi naweza kuzungumza kama fursa kwenye kilimo cha zao la mkonge chenyewe. Kwa maana unalima mkonge wako mbali ya kupata fedha kwa njia labda ya kuuza nyuzi tu au kutumia mkonge wako kwa masuala mengine ya bidhaa za kisasa ambazo zinazalishwa kutokana na mkonge, lakini sisi tunajaribu kufuatilia faida nyingine ambayo ataipata mwekezaji wa kilimo cha mkonge ambayo ni ya carbon tracing.